Kupitia ukurasa wa Instagram kwake Diamond Platnumz aliweza kushare video fulani hivi ambayo imewacha watu wengi sana na maswali mengi na kujiuliza kwamba kwani Diamond hapa alikuwa anamchamba ama anamsema Zuchu au alikuwa anamaanisha nani hasa? Kwa sababu ukijaribu kuangalia mtu aliye naye kwenye mahusiano ni Zuchu. Na kuwekea hii video hapa uweze kuisikiliza. Ilikuwa ni video ambayo alishare kutoka kwa creator mwingine, ni ya lugha ya Kiingereza. So nitakuwekea usikilize kama ilivyo, alafu nitakuja kutafsiria kwa namna ambavyo inamaanisha, alafu na reaction za watu jinsi ambavyo zimeweza kuonekana kwa wale ambao walikuwa wameelewa ile video. Sasa kabla sijakuwekea hii video hapa, naomba nikukumbushe bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa kuhusiana na mastaa ambao unawakubali zaidi, lakini pia like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kwamba wewe umeelewa vipi huu ujumbe, unamuhusu Zuchu au ni tofauti na vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakichukulia. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa sikiliza huu ujumbe hapa, alafu nitakuja kutafsiria kwa Kiswahili and then tuseme kwa pamoja kwamba wewe unadhani au umeelewa vipi huu ujumbe kutokana na kile ambacho kimezungumzwa hapa. Sikiliza.
A good person can still be the wrong partner for your life vision. And when we continue to go back to someone who has shown us repeatedly that their vision doesn't align with ours, we are communicating something without words, that their vision doesn't have to change because our vision is pliable.
Sasa kwa tafsiri ya Kiswahili hapo cha kawaida, huyu jamaa kamaanisha hivi: mtu mzuri anaweza bado akawa sio mpenzi sahihi kwa malengo ya maisha yako. Na tunapoendelea kurudi kwa mtu ambaye ametuonyesha mara kwa mara kwamba malengo yake hayaendani na yetu, tunakuwa tunawasilisha ujumbe bila maneno kwamba malengo yao sio lazima yabadilike kwa sababu ya malengo yetu, yanaweza kupindishwa au kubadilishwa kwa urahisi. Lakini kwa maana ya kawaida hapa jamaa amemaanisha kwamba unaweza kumpenda mtu kwa sababu ni mtu mwema, lakini kama hamuelekei upande mmoja wa maisha, kung'ang'ania kwako kunamfanya yeye aone kwamba wewe uko tayari kuacha ndoto zako ili kufuata ndoto zake. Hii ndio simple meaning ama maana rahisi ambayo huyu jamaa aliyekuwa anaongea kwenye hiyo video ambayo Diamond Platnumz ameweza kushare hapo alikuwa anamaanisha. Sasa watu wengi wamesema kwamba hii video Diamond design kama alikuwa anaiweka kwa ajili ya Zuchu na vitu kama hivyo, kitu ambacho I don't know, ni maoni ya watu. So nikaamua kushare nawe hapa nione wewe maoni yako ni yapi. Unadhani kweli Diamond anaweza kama ametarget ujumbe huu kwa Zuchu maybe kutokana na current situation ambayo imekuwa ikiendelea kutokana na kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa kuhusiana na mahusiano yao, au wewe una maoni gani? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo chini, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.